Taarifa ya kukamatwa kwa watu hao imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa.
Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, na mpaka sasa tunapoongea tunawashikilia watu watatu ambao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la kutoweka kwa Bwana Amani Manengelo. Watuhumiwa hao ambao wameshikiliwa ni pamoja na dada anayeitwa Pendo ambaye katika taarifa yetu ya jana ndio mtu wa kwanza kabisa kukutana na Amani Manengelo na akaachana naye, na ndipo yule Amani akawa hajulikani ameelekea wapi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda amekutana na baadhi ya wanachama na viongozi wa chama hicho katika mkoa wa Mwanza na kanda ya Victoria, ambapo pamoja na mambo mengine amesisitiza ushirikiano katika kusaidia kupatikana kwa Bwana Manengelo.
Akishapatikana ndio tutajua alitekwa, alipotea, alifanya nini, kwa sababu kiongozi huyu ni mwananchi na ni raia na ni mtu, na binadamu yoyote ana mambo ya kisiasa, ana mambo ya kiuchumi, ana mambo ya kijamii ambayo yanaweza yakamtokea. Kwa hiyo conclusion yetu ni pale ambapo tutampata akiwa salama na yeye atuambie kilimtokea nini. Ndipo tunapoweza sasa kupaza sauti ya namna yoyote ile, kwa sababu ukweli tutakuwa tumeufahamu.
Tupe muda mfupi ambavyo sasa jeshi la polisi liingie mzigoni kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, tuweze kupata maelekezo mazuri na baadaye tumpate kijana wetu atueleze alikuwa wapi, akifanya nini au amefanyiwa nini, kwa sababu kwa sasa hatujui kwa nini akakamatwa, hatujui kwa nini yuko wapi. Tunachojua ni kwamba amekamatwa na ametekwa na amepotea.
Februari 14 mwaka huu katika wilaya ya Misungwi, watu wasiofahamika walimteka na kutokomea naye kusikojulikana katibu wa baraza la vijana wa CHADEMA mkoa wa Mwanza Bwana Amani Manengelo, hali iliyozua taharuki na kuwalazimu viongozi wa chama hicho ngazi ya kanda kujitokeza hadharani kulaani tukio hilo na kuazimia kufika kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Februari 19 kuwasilisha malalamiko yao kuhusu utekaji unaofanywa kwa viongozi na wanachama wa chama hicho.